Harakati za Bongo.
Ya, ni kweli yamekuwa machache na ndio maana tunasema kwamba hata hawa waandaaji walioandaa sinema zetu mpaka sasa hivi wana miaka 2. Lakini ukiangalia sisi ambao tume extend kwenye hii kazi ni miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba sio kwamba walikuwa hawapo, walikuwepo. Sema nafikiri si ndio huo serious au lengo lao linakuwa si labda ni kutaka tu kupiga hela kwa muda. Lakini mimi nawaombea sinema zetu wafike kwenye lengo, at least wakifika kama miaka 10 tunatengeneza kweli uzito kwamba watu wako serious. Unajua eh? Ya, na ndio maana tunakuta sisi kwa sisi ambao tunatambua hivi vitu huwa tunaangalia safari ya muandaaji. Unajua huyu afiki mbali. Ina depend lakini namna ya kuwasili, kwa sababu kama kuna kuwa hakuna mashindano kama haya, unafanya hata mtu ulichokuwa nacho kinakuwa inaonekana kama kina thamani. Kwa sababu usipothamini cha kwako au cha nyumbani, usitegemee cha mtu mwingine. Na ndio maana tunaona wenzetu kuna hizo BET Award wanazifanya huko, always zipo, zinadumu, zinaishi. Tunatamani kuwa kama wao, lakini sasa unakuta shida kibongo bongo. Tunajua mtu anajua ashapanga hela zake, hela kadhaa, milioni 500 ya ngapi, unajua akipiga hizo afanye tena ya. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku wasanii ndo tunakuwa kwenye wakati mgumu kwamba nategemea kazi yangu hii itaendelea kupewa support kwa Tanzania wenyewe na ifike mbali. Na ndio maana unakuta bado kuna baadhi ya vitu tunachelewa sana. Ya, mimi nafikiri hilo swali ungewauliza wenyewe kwanza sinema zetu na wanaona, kwa sababu siwezi kusema mimi natakiwa kufanywa kitu fulani, no, wao wanaona. Na pia tuwaache wao, nafikiri next time kama ni hivi karibuni watafanya, itakuwa ni vizuri pia kwa motivate wasanii wakongwe kuona thamani yao. Ya, kwa sababu sisi wengine tulikuwepo toka analog mpaka sasa hivi digital. Unajua eh? Zipo nyingi sana na nafikiri zingine nimefanya siku kama ulikuwa bado unasoma, nyingi sana. Ningekwambia station ya vituo ambavyo umefanya kazi unavijua vingi tu, na kazi ambazo zimetoa ni nyingi sana. Sasa nategemea huwezi kuchukua kazi ya zamani kwa compare na kazi za sasa hivi. Kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo tunasema kwamba na sisi enzi zetu kipindi hicho kazi zetu zilikuwa zina thamani, unaona eh? Yeah. Wewe Mike usinisogeze mdomoni nitaitafuna. Umeona? Kwa hiyo kazi zetu pia zina thamani kutokana na kipindi hicho. Na ndio maana nasema kwamba waandaaji hawakuwa wengi kama ambavyo tunaona kidogo sasa hivi. Kuna Bongo Flava wanaandaa ya kwao, kuna hii ya filamu wanaandaa za kwao pia. Kwa hiyo tunategemea kila sekta waandae sehemu zao pia ili kuwafanya wasanii waone kwamba hicho walichokuwa nacho ni cha thamani kubwa sana. Yeah. Zipo nyingi, kwa mfano kama kwa macomedian, kuna macomedian wakongwe ambao wapo mpaka sasa hivi. Na kuna macomedian wakongwe ambao watu wanatambua thamani yao kipindi hicho. Yaani kuna tawala nyingi, unakuta kuna tawala za Mkapa mstaafu, kuna watu walifanya kazi. Kuna tawala ya Kikwete hivyo hivyo, kuna wasanii walifanya kazi, unaona kwa sawa katika kipindi hiki walifanya kazi nzuri sana. Tuzo za heshima, tuzo za heshima, kwa sababu mimi sasa hivi huwezi kunikompare na kunishindanisha na msanii wa sasa hivi. Utakuwa unanivunjia heshima kwanza. Kwanza sitokubali. Au zaidi hapo nitasema bana akashinda yeye. Unajua eh? Mimi nibaki na heshima. Ndio.
Harakati za Bongo.